Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Christina John, nimeokoka na mpenda Yesu. Ninamshukuru Mungu awali ya yote kwa ajili ya uhai ambao umenipa siku ya leo, ni sehemu ya ushuhuda wangu. Jambo la pili, ninamshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wake na kwa ajili ya madhabahu hii. Samahani baba, hatukupi sifa, lakini Mungu amekuweka kwa ajili yetu leo ili utusaidie tuweze kutoka tulikokuwa. Binafsi naomba Mungu akupe maisha marefu, maana ninajua kuna mahali Mungu amekutumia na nimetoka niko mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi binafsi nina mambo mengi, lakini nitasema kwa kifupi kwa sababu ya muda ambao umeenda sana. Ninakumbuka nilikuwa nikifuatilia station mbalimbali za redio, na nilikuwa nina shida moja, nilikuwa sipendi kuombewa ovyo, na nilikuwa ninatamani kupata mtu sahihi. Na wakati nikiwa natafuta mtu sahihi, nilikuwa nina mapito mengi. Mimi nilisumbuliwa na mizimu upande wa baba yangu, nilisumbuliwa na jini mahaba, nilipita wakati mgumu. Wakati mwingine nilitamani, yani wakati mwingine nilikuwa natamani heri nife, lakini nilikuwa sifi. Na wakati mwingine nilikuwa najihisi ni kichaa kabisa. Hasa katika kutafuta tafuta channel, siku moja ilikuwa mwaka 2020, nikawa ninapenda kumsikiliza Mwabukusi. Katika kutafuta nikakutana na channel baba alikuwa station channel baba alikuwa anahubiri radio habari maalum. Akahubiri siku ya kwanza nikavutiwa sana. Jumapili iliyofuata ikifika tu saa 3:15 nakimbia chumbani kwenda kufungulia, sitaki kuwabughudhi walioko sebleni. Basi nikawa naendelea kumsikiliza baba. Lakini wakati ninamsikiliza baba kipindi hicho nilikuwa nina hali ngumu. Kanisa lilikuwa Ngaramtoni. Hizo Jumapili za kwanza nakumbuka zilikuwa tatu. Nafikiria kwenda Ngaramtoni nahisi kama naenda Marekani. Maana nikifikiria tu hata hela ya kutoka nyumbani, kutoka Leganga kuja mjini ilikuwa ni shughuli. Basi niliendelea kumfuatilia baba kwa imani na nikawa ninaanza kupata angalau kidogo kidogo nauli ya kuja ibadani. Siku moja ninakumbuka nikawa ninajitahidi, na ni siku nikipata hiyo nauli kwenye gari nitakoma. Nikifika tu mlangoni, konda anaweza akaanza matusi na mimi ambayo sijui hata yametoka wapi. Navumilia hivyo hivyo, napanda kwa shida, najiuliza kwa nini nina nini? Hiyo siku nikajitahidi nikafika Ngaramtoni. Ila nafika tu getini hivi, nikakuta geti linafungwa. Moyo wangu uliinama sana. Mwisho nikasikia sauti ya upole na niambia, geti limefungwa, lakini Yesu atakuhudumia ukiwa hapa hapa kutoka kule kwenye madhabahu yake. Baba, niseme tu, tunaona tumevaa nguo, lakini kuna wakati mapito yakikukolea, huoni hata thamani ya nguo. Nilipofika pale getini, baba alihubiri nikiwa kule nje. Nikawa nimeinama nikamwambia Mungu, najiunganisha na mtumishi wako, simjui lakini wewe unamjua. Nikasema baba akahubiri akahubiri. Usiku wake nikawa nimeota kilichonifanya niende ibadani sasa hiyo siku. Nikawa nimeota wababu wawili wakawa wamenikamata. Wakati ninawakimbia wale wazee, mbele nikang'atwa na nyoka mkubwa sana. Nikawa nimefunga mguu wangu wa kulia na kanga kwenye ndoto. Nikasema ole wangu mimi, nani ataniokoa na hii sumu ya nyoka? Kwenye ndoto nikawa nahangaika nipate msaada wa kupelekwa hospitali nitolewe ile sumu. Sikupata msaada. Nilipofika getini, baba anahubiri anamalizia. Akasema kuna mwanamke mmoja ameota ameng'atwa na nyoka mguu wake wa kulia, na kwenye ndoto aliufunga ule mguu akiwa anatafuta msaada, lakini hakupata msaada. Ninaamuru pale alipo ule mguu ufunguliwe uwe mzima. Mimi nilipokea uponyaji pale pale. Jambo jingine, wakati ninapitia hayo na ninatafuta kuja kanisani na ninakuja kwa shida, nilikuwa nina hali ngumu ngumu ngumu, haielezeki. Kiuchumi, kifamilia, tumesambaratika, hali ni mbaya, kutoka magari mawili, maduka mawili, kurudi zero zero ya kuomba chakula kwa jirani. Nikaishi kwenye hali ngumu hivyo. Nikiwa kwenye hali hiyo ninatafuta mtoto. Lakini pamoja na hayo, ugumegume wa moyo wa kwenda kuombewa ovyo nilikuwa sina. Nilisema liwalo na liwe, kama Mungu atanipa mtu sahihi na madhabahu sahihi, kufa na nife, lakini niingie mbinguni. Sitaki kuwa kafara ya madhabahu za watu. Nikaendelea kuteseka hivyo hivyo.
Ndugu wakanitenga, wakanikataa, mizimu inanishambulia. Nikipigwa, nilikuwa nikiota baba yangu anakuja na gongo kama hilo. Akinipiga usiku wake, asubuhi napata hasara ya milioni. Kuku nilikuwa na kuku 2100. Walikuwa wanakufa mpaka nakosa pa kuzika. Nikaendelea katika hali hiyo. Katika kuendelea kumfuatilia baba, nikawa ninapata ujauzito, mimba zinatoka kama vile sio za binadamu. Siku moja nikakimbia chumbani, nikakuta ndo mahubiri yanaanza. Nikamkuta baba anahubiri, akahubiri, akahubiri. Kweli baba tusamee, ila tunakupenda. Hatukupendi kwa ubaya, tunakupenda kwa sababu umekuwa sehemu ya msaada kwetu. Nikakuta baba anahubiri, akahubiri, akahubiri, akahubiri. Nikakimbia sebuleni nikaenda kumuita mume wangu. Akaniambia, "We umenichosha bana, mimi na haya maombi yako ya kila siku." Nikamwambia, "We njoo bwana tusikilize hata kidogo tu." Akaja, tukakuta kipengele baba anasema, kuna mwanamke yuko nyumbani anatamani kupata mtoto na kila akipata mimba zinaharibika. Sasa hivi ninakwenda kuomba pale alipo, Mungu anakwenda kumpa mtoto. Mimi hapo baba anapozungumza hivyo, mtoto wangu ana miaka 13, mtoto wa pili. Kwa hiyo na mimi mimba zilivyokuwa zikiharibika, niliachilia mbali, nikasema wai, labda sio riziki, nao watoto wawili wa kike na wa kiume wananitosha, lakini nitaendelea kupambana na huyu Mungu mpaka dakika ya mwisho. Basi baba alivyotamka hivyo, nikamwambia mume wangu, shika kiuno chako. Akaniangalia, nikamwambia bana, shika kiuno. Kwani ni mangapi unajaribu unashindwa? Shika. Mimi nikawaisha mkono wangu tumboni chap, nikaunasisha. Nikamwambia Mungu, vile anavyotamka na ikawe kwangu. Akili nyingine akaniambia, oh, wewe unataka mimba kwanza na hali ulionayo utapeleka wapi? Shida ulizonazo zenyewe zinakutosha. Nikamwambia hapana Mungu, najua wewe ukinipa mtoto unajua namna ya kuishi. Mimi nikashika tumbo langu kwa imani, baba akashika kiuno chake, sijui aliguna, sijui aliamini, lakini mimi niliamini kwa niaba yake. Baba amemaliza, nakumbuka ilikuwa mwezi wa 5. Mwezi wa 6 sikuona period. Wa 7 sikuona period. Wa 8 sikuona period. Nikajiambia moyoni, stress nilizonazo na shida nilizonazo zinaweza hata zikapishanisha siku za period. Why? Nikakaa, lakini siachi kumwamini Sumbe. Nikisikia tu mtu anaongea vibaya mimi ni mkali kweli, na watu nawaelekeza kweli madhabahuni, lakini mimi ya kuwaleta sina. Nikasema lakini mimi nitabaki hapa hapa. Mwezi wa 8 umefika, nikasema mbona nakuwa mzito, ngoja nikimbie niende kliniki hebu nikapime. Kukimbia kliniki nikamkuta mama mmoja rafiki yangu, nikamwambia Mazai, hebu naomba tucheki mambo fulani. Akaniambia hamna shida, njoo nenda. Nikaenda kurudi, akaniambia oh, una mimba ya miezi 3. Nikashangaa sana. Kutokea hapo nilikuwa nikibeba ujauzito wa watoto wangu wote wawili waliotangulia. Nilikuwaga kwangu ni marufuku kuingia na mafuta yenye harufu kali, perfume, kukaanga kitunguu na vitu vinginevyo vyenye harufu kali. Kutokea hapo sikuwahi kuchukia perfume, sikuchukia mafuta ya aina yoyote, sikuwahi kumchukia mtu yoyote mpaka siku najifungua. Basi imefika wakati wa kujifungua, siku zimekaribia, lakini nashangaa tu ghafla mtoto napimwa, njia imefunguka, kila kitu kiko sawa, lakini mtoto atoki. Nikainua tu mikono, nikamwambia Mungu, hali yangu ya uchumi hainiruhusu kwenda Waya. Nainua mikono najiunganisha na madhabahu. Mtumishi wako neno lolote atakalotamka na mimi kwangu likatokee kuwa uponyaji. Mimi nilipomaliza, maana yake nakumbuka nilikaa hospitali wiki nzima. Nikakaa ile wiki nzima, baada ya kutamka tu kwa imani hivyo, Mungu akanisaidia hiyo siku nikajifungua salama.
Pa Yesu makofi kabisa. Wow.
Kwa hiyo baba, nimesema nishuhudie kwa sababu kila nilikuwa nikitaka kuja kushuhudia vita vinainuka. Nitakosa nauli, nikifika nitafika nimechelewa, nikipanda kwenye gari, gari halitaenda. Leo Mungu aliponipa neema nikasema nitashuhudia. Ninamshukuru Mungu, mizimu imeondoka, Mungu amenipa mtoto. Najua hilo lilobaki la jini mahaba na lenyewe litaondoka tu. Mungu ni mwaminifu.
Pa Yesu makofi kabisa. Haleluya. Mahali popote palipo na Mungu, watu waliofungwa na maadui huwa inakuwa shida sana kufika hapo. Mahali popote palipo na Mungu wa kweli, ambapo adui anajua wakifika hapo kwenye hiyo madhabahu watafunguliwa, inakuwaga gharama sana. Shetani asingetaka uende mahali ambapo ataondolewa.
Lakini nataka niwaambie, ndio maana nasemaga wale wanaotoka mikoani, wanatoka wapi? Kutoka nje ya nchi kuja hapa Vuka Yordani, chukua maombi hata ya kufunga ili Mungu ahusike. Mtu yeyote anayefunga Mungu ahusike, Mungu hata nyamaza. Lakini mahali popote ambapo unakwenda tu kirahisi, na huko ni biashara, huko ni nini, huko shetani huko hakuzuii, utakwenda tu, hamna shida. Lakini mahali ambapo pana Mungu wa kweli, pana utaratibu wake. Mungu ni mtakatifu. Nani elewa kitu nasema? Na ndio maana maajenti pia watainuka pande zote, hata kucrash tu hilo kanisa, sijui imepanda imeshuka, sijui nini, lengo kuchafua tu hali ya hewa. Mimi nataka niwaambie, kila mtu anayechafua madhabahu iliyo ya kweli, moja, aibu yake iko mbele yake. Popote tu, popote duniani, kanisa la kweli, bila kujali dini hiyo, dhehebu hilo, mtumishi huyo aliyeitwa na Mungu wa kweli, haijalishi yuko chini ya mti, haijalishi kiwango chake kimeinuliwa yuko kati, haijalishi yuko kimataifa. Nataka niwaambie, maajenti wowote wanaoinuka kwa mtu kama huyo ndio kifo chao. Maana maajenti wakubwa walioinuliwa wanajisingizia mwili wa Kristo, lakini mimi nitakwambia siri moja leo, ni kwa sababu wametoa kafara za nafsi nyingi za watu, ndio wakainuliwa hapo juu, na wana majina ya ajabu. Mimi sina haja ya majina, lakini utawatambua wanakemea dhambi. Watumishi wa kweli wanakemea dhambi, watumishi wa kweli wanaongoza watu sala ya toba, watumishi wa kweli wanafundisha watu juu ya utakatifu, kwa sababu Mungu ni mtakatifu. Hawafundishi juu ya vitu vingine. Kama hivyo vitu watu hawafundishi kwenye mwili wa Kristo, haijalishi miujiza inafanyika mpaka moto unatokea. Sikiliza, hiyo haijalishi. Nataka nikuambie, roho ya mtu lazima uiunganishe na muumba wake aliyemuumba, ili Kristo aliyemwaga damu yake wawe mali yake. Kondoo wataisikia sauti ya mchungaji wao. Kama waunganishi watu na Yesu Kristo, haijalishi unakusanya watu kiasi gani, haijalishi moto unatoka kwenye mdomo kiasi gani, wewe unatembea na kuzimu, na siku zinazokuja mbele aibu itakuwa mbaya na kizazi chako. Mungu akubariki sana mama na uzao wako. Tangu umekaa umesema miaka 10 na ngapi?
3.
13 bila kupata mtoto.
Ndio.
Lakini ulipofuatilia Mungu akakufungua.
Amen.
Akufungue pia na jini mahaba lisitokee juu yako. In the mighty name of Jesus Christ. Amen. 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 Na watu wengi hawajajua. Mimi nataka nikwambie my friend, na wanachukia huduma za kweli, wako tayari kukufuatilia kwa kila namna. Najua ninachokizungumza. Watu wanatoa kafara kwenye ulimwengu wa roho, wanaua watu wengi, wanatoa sadaka kwa shetani, alafu wanapewa kibali cha juu. Shetani alimwambia Yesu, nisujudie kidogo, takupa miliki yote. Alafu watu wanapumbazwa tu, hawakemei dhambi, wanatangaza tu baraka baraka. Utakwenda mbingu ya nani? Kitaeleweka. Yesu yu hai. Anamwambia kitaeleweka. Yesu hatajifunua tena kwa siri, yuko wazi na mafundisho yake yako wazi. Mungu akubariki sana kwa ajili ya ushuhuda huu, na wala kusiwepo na kisasi, na kila mtu ambaye alitufuatilia mema ya Mungu yakakutokezee. Haja ya moyo wako Mungu akakutana naye.